Tunataka tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, kwa sababu lengo la mwisho tunalotaka ni mwananchi wa Tanzania kama alivyosema mkuu wa chuo hapa aweze kupata huduma bora na aweze kuridhika na hiyo huduma. Akisharidhika na hiyo huduma, maana yake anaridhika na serikali yake, na huo uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya anakuwa na yeye anaifili kwamba kweli wananchi wana. So, pamoja na hayo zipo hizo changamoto, lakini tunaona tuwashukuru GIZ na tumejipanga sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya kuwajengeeni uwezo ili muweze kuhakikisha kwamba mnasimamia masuala ya utoaji wa huduma za afya kwa kiwango kinachohitajika. Nitoe rai kwamba tuendelee kusimamia ipasavyo mfumo huu kwa lengo kuu la kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi. End user wetu ni mwananchi. Kwa upekee na msisitizo zaidi, nazielekeza timu zote za uendeshaji wa huduma za afya nchini, si tu kwa Tanga, kwa mikoa yote mingine 26 ile na 25 iliyobaki, kuondoa mianya yote ya upotevu wa dawa na pia kuimarisha dhana nzima ya ununuzi wa bidhaa za afya kwa kutumia takwimu zilizo sahihi. Sababu kama unapigana na adui maradhi alafu dawa zikawa zinapotea, maana yake ni askari unauza silaha zako. Ukiuza silaha maana yake ni kwamba adui atafanyaje? Atakushinda.
Karibuni sana CEDA. Ni taasisi ya serikali nzuri ambayo majukumu yake makubwa manne, kwanza kabisa kuwaendeleza watumishi wa afya katika taaluma mbalimbali, lakini pia kuwafundisha wakufunzi wa taaluma mbalimbali za afya kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo vizuri kwa walengwa, na pia tunafanya tafiti mbalimbali za kutoa changamoto za afya. Sisi ni washauri elekezi kwa afya katika masuala yote yanayohusu afya. Lakini ndugu walengwa, tumewaita hapa kwa ajili ya mambo mengi, lakini tutasema machache. Serikali yetu imewekeza sana katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini kuna malalamiko mengi bado kwa jamii. Hawaamini kwamba huduma inayotolewa ni bora, na wananchi wanaendelea kulalamika. Na wananchi wakiendelea kulalamika, inawapelekea watu kuchukia serikali yao, jambo ambalo sio zuri. Nategemea mkitoka kwenye mafunzo hayo mtaenda kwa wajumbe wazuri, wazalendo wazuri wa nchi yetu, kuwahudumia wananchi ambao ni walengwa, wanaowategemea sana, kwa sababu tumewachukua. Kuna matumizi mabaya ya vifaa vya kutolea huduma, wizi wa madawa, watu kutowajibika. Nategemea tukitoka hapa taenda kubadilika. Lakini mkiwa viongozi ambao mko karibu na wananchi, mnapozungumza na wananchi wetu ambao wanawaamini, naomba mueleze serikali yetu inafanya nini kwa sasa hivi. Serikali ya kwetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa ya afya. Vyumba vya kutolea huduma za afya, hospitali, vituo vya afya vimeongezeka, lakini kikubwa zaidi utendea kazi imewekezwa kwa ukubwa sana katika taasisi, katika serikali, Wizara ya Afya.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyowekeza katika swala zima la miundombinu pamoja na vifaa ili kuwezesha kutoa huduma zilizo bora. Kwa upande tu wa Mount Meru, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipata zaidi ya bilioni 5 na milioni 400 ambazo zimesaidia kuboresha miundombinu ya majengo ikiwepo jengo la emergency, lakini ICU na ya wakubwa pamoja na watoto, lakini zaidi ya bilioni 2 zilienda katika ununuzi wa vifaa ikiwepo CT scan, digital x-rays pamoja na vifaa vya kisasa kabisa kwa ajili ya ICU pamoja na emergency medicine. Lakini vile vile pesa hizo zimesaidia kuanzisha kituo tunaita telemedicine ambayo inatusaidia sisi kuweza kumhudumia mgonjwa hata kwa mtu ambaye yuko mbali, kufanya consultation nje ya nchi au kwenye hospitali za rufaa. Uwekezaji huu ni mkubwa sana.
Kama ambavyo amesema mgeni rasmi, unahitaji usimamizi, na moja kati ya vitu muhimu ambavyo amesisitiza, vitu 11 alivyoanza kuviorodhesha, cha kwanza kabisa ilikuwa ni leadership and governance. Hili ni eneo muhimu sana. Kuwa na vifaa ni kitu kimoja, kuvisimamia na kutoa huduma bora ni kitu kingine.